Kenya ikiadhimisha wiki ya usalama duniani na afya mahali pa kazi, kampuni ya Kenya Pipeline inaendelea kuweka kipaumbele katika kuhakikisha mazingira ya kazi yanakuwa salama, yenye afya bora na ulinzi wa kutosha katika shughuli zake zote. Kampuni hiyo imefanya kikao muhimu cha ushirikishwaji kilichowaleta pamoja wadau wakuu. Agutu Rosa anaripoti.
Katika kampuni ya Kenya Pipeline, usalama sio hitaji la kazini bali ni jukumu la pamoja linalolenga kulinda wafanyakazi, wadau pamoja na jamii jirani. Leo Kenya Pipeline imefanya kikao na washikadau mbalimbali pamoja na jamii zinazoishi karibu kuhamasisha kuhusu usalama kazini.
Training ya leo kuhusu moto imenisaidia kujua njia za kudhibiti moto wakati kunatokea janga la moto katika kijiji, kwa sababu hapa tunaishi ni kijiji na ni nyumba za mabati. Mara mingi moto hutokea na hatukuwa tunajua njia mingi za kudhibiti hiyo moto, lakini kwa leo hii training imetusaidia tukajua hizo njia za kudhibiti moto. Ya mambo ya terrorism pia tumejifunza mengi juu hatukuwa na hiyo knowledge kabisa.
Tumejua kitu ya kwanza, kuna moto ya mafuta ya karanga, mtu utapata anamwagilia maji italipuka juu. So tumejua hiyo ifai kufanyiwa hivyo, kwa sababu si tunajua moto ni moto. So hiyo mafuta ya kupika inafaa ichukuliwe towel ifunikwe na towel baridi. So hiyo hatuko tunajua. Tumejua kuna vifaa tatu, kuna dry powder na water na I think hiyo fire extinguisher, hizo tatu. Kunayo ile inazima moto yoyote na kunayo inazima moto ya mafuta na sasa kuna hiyo ya maji.
Kikao hicho kilihusisha usalama wa moto, utambulizi wa hatari pamoja na hatua za kujikinga zilizolenga kuimarisha usalama kazini na katika jamii.
The psychosocial matters that we are referring to are matters that bring in the community outside to relate with an organization like KPC, so that matters that concern or affect the community outside there are addressed by us. Remember, we are the organization or companies that may cause pollutions or ill effects, what we'll refer to as environmental impacts. So, because we know what our impacts would be, we prefer to work with the community so that we understand each other and know what ways we can affect them.
Katika kikao hicho, kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi kiliwapa washiriki mafunzo ya uhamasishaji kuhusu masuala ya usalama dhidi ya mashambulizi, wakisisitiza umuhimu wa kuwa macho, kutambua viashiria vya mapema vya vitisho na kutumia njia sahihi za kuripoti matukio. Mkutano huo uliunda nafasi ya kubadilishana maarifa na kuimarisha ushirikiano katika maandalizi ya dharura na hatua za kukabiliana na changamoto za kiusalama.
But also about counterterrorism. All these contribute to the community or public safety. So therefore, we have undertaken a training where we have educated the public or our community on how to protect themselves from fire and counterterrorism. This education was so important because the National Counterterrorism Unit came and gave their facilitation to the community so that they get information on how to detect or how to avoid or how to control and how to get safe whenever we have counterterrorism activities.
Wiki ya usalama duniani inavyoendelea, Kenya Pipeline inathibitisha upya kujitolea kwake katika kulinda afya za wafanyakazi, kuhakikisha usalama wa shughuli zake na kuimarisha usalama wa jamii, huku usalama ukiendelea kuwa kitovu cha kila jambo linalofanywa na kampuni hiyo. Agutu Rosa, KTN.